HB TV. Imethibitika ya kuwa moja kwa moja Real Madrid haitokuwa na kocha wake ambaye kwa sasa hivi ameweza kuwapatia makombe makubwa matatu mfululizo ambayo yaliweza kujitokeza wakati Real Madrid ilipokuwa ikishiriki katika michuano mbalimbali.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga
Tanzania kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Zidane ameweza kukiri kuachana na Real Madrid kwa ajili ya kulinda uwezo wake wa kutoa mataji matatu mfululizo kwa ajili pia ya kuweka rekodi ile ambayo aliweza kuitimiza mnamo miaka mingi sana iliyopita. Kutokana na vyanzo mbalimbali ambavyo HAS Billion nimebahatika kuvipata, ngoja nikuletee habari kamili ni kwa nini Zidane ameweza kujiudhuru kutoka katika timu hiyo ya Real Madrid. Chanzo kimoja kimeeleza kuwa Zinedine Zidane amejiuzuru kuifundisha Real Madrid. Kocha Zinedine Zidane ametangaza kujiuzuru kuifundisha Real Madrid leo, na hakuna sababu ambayo aliweza kuitoa zaidi ya kusema kuwa kila kitu kinahitaji mabadiliko. Hivyo ni wakati wa mtu mwingine kuiongoza klabu hiyo yenye historia kubwa katika nchi ya Spain. Kocha huyo amefunguka na kusema kuwa amefarijika kuwa moja kati ya waliofanikisha Real Madrid kutoa mataji 13 ya ligi ya mabingwa ya Ulaya kwa kuweza kuwa sehemu ya historia ya kwake. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho ameweza kukiongea mheshimiwa baada ya kuiacha Real Madrid. Lakini kutokana na chanzo kingine ambacho HAS Billion nilibahatika kukipata, nacho ilikuwa kinaeleza kwa hali nyingine pia ambayo ni ya utofauti. Kikao kimesema ya kuwa Zinedine Zidane amejiuzuru kuifundisha Real Madrid, na hii ilikuwa na chanzo ambacho kinafanana, lakini chanzo kingine ikawa kinaniambia kuwa kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane ametangaza kujiuzuru kama boss wa Real Madrid, ikiwa ni siku ya tano ikiwa imepita baada ya timu hiyo kuweza kuiongoza na kutoa taji la klabu la mabingwa wa Ulaya kwa mara tatu mfululizo. Na chanzo kingine pia cha habari ambacho HAS Billion imebahatika ukipata kikawa kimenieleza kuwa Zinedine Zidane ametangaza kujiuzuru wadhifa wake kama kocha wa mabingwa wa kombe la bara la Ulaya ikiwa ni siku tano tu baada ya kuiongoza Real Madrid kuweka rekodi ya kushinda kombe hilo mara tatu mfululizo. It HAS BILLION of course. Hiyo ndo taarifa ambayo imeweza kunifikia hivi punde kutokea London, Uingereza. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, itakuwa umeungana nami HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. Na hii imethibitika ya kuwa moja kwa moja Real Madrid haitokuwa na kocha wake ambaye kwa sasa hivi ameweza kuwapatia makombe makubwa matatu mfululizo ambayo yaliweza kujitokeza wakati Real Madrid ilipokuwa ikishiriki katika michuano mbalimbali. Ni HB TV. Asante.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga
Tanzania kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.